Hapa kama mnavyoona, tunawaonyesha namna ya kuweza kutunza afya zetu na kuweza kusafisha maji yetu ya kila siku tunayotumia. Nitaanza kwa kuwaelezea utangulizi mfupi kuhusu kuchuja maji. Nini maana ya kuchuja maji? Kuchuja maji ni kitendo cha kusafisha uchafu, kemikali, sumu kutoka kwenye maji. Maji hayo ambayo unayaona yamekosekana na hivyo vitu yanasemekana kama maji safi. Kwa hiyo kama tunavyoonyesha hapa, tutaonyesha namna tunavyoweza kuchuja maji, tunavyoweza kusafisha, kutunza afya zetu. Tunaamini afya zetu ni za muhimu sana, si ndio? Nitawaelezea takwimu ya Tanzania wanavyoelezea kuhusu hali ya maji Tanzania. Tunasemekana wewe unaamini kwamba maji unayokunywa bombani ni safi, ni kweli? Maji bombani yanasemekana 80% ya Watanzania wanakunywa maji machafu, na wale 30% wanakunywa maji machafu kabisa. Wanafikia kipindi wanakunywa maji kwenye vidimbwi wanavyokunywa wanyama, mfano Serengeti. Mnakataa? Mnakataa? Hiyo ni kweli. Hayo ni maji machafu, si ndio? Afya zenu sio muhimu? Jarida la Waterworld liliweza kuwahoji Watanzania wachache. Mmoja alisema, mimi nitafanyaje? Maji yako mbali, mimi nifanye nini? Nakunywa hayo hayo. Mwingine akasema, sasa mimi nifanye nini? Watoto wangu wanataka maji, nataka kupika, nataka kufua, mimi nifanye nini? Hao walisema, unawalaumu? Mnawalaumu? Hauwezi ukawalaumu. Tatizo ni la nani? Tujifunze, tatizo ni la nani? Kwa nini hatuna maji safi? Tukiangalia nchi moja inaitwa Egypt, ina mto mmoja tu, ila inasemekana kama moja ya nchi yenye maji safi kabisa. Shida ni ya nani? Tanzania tuna nini? Hatuwezi? Kwa nini bado hatujaweza? Tujiulize. Tunaweza, hapa mbele tutawaelezea namna tunavyoweza kuchuja maji. Hii njia wala sio gharama, tunatumia vitu asilia kabisa, mawe, mchanga. Kwani hamwezi kugharamikia michanga? Sipo hapa kila siku, mtakunywa maji chafu tena? Subiri tuone wanavyochuja maji. Asanteni.
Ufuatao ni mchoro wa kifaa ambacho kinatumika kwa ajili ya kuchujia maji. Kifaa hiki kina sehemu tano. Sehemu ya kwanza ni mawe makubwa kama tunavyoona. Haya mawe makubwa yanatumika kuchuja uchafu kama vile vijiti, nyasi, yaani ule uchafu mkubwa mkubwa. Sehemu ya pili ni haya mawe madogo madogo ambayo yanachuja ule uchafu ambao unapita kwenye haya mawe makubwa unashuka hapa. Sehemu ya tatu ni mkaa. Mkaa unatumika kufyonza ile sumu, kutoa harufu mbaya na kutoa rangi mbaya kwenye maji. Sehemu inayofuata ni mchanga. Mchanga unatoa uchafu kama vile matope. Sehemu inayofuata ni pamba. Pamba hii hapa ni kama chujio la mwisho ambalo linatusaidia kutoa maji meupe. Tutaenda kuona practically namna ambavyo tunaweza kuchuja maji. Kama tunavyoona, haya hapa ndo maji yetu machafu. Tutaweka kwenye kifaa chetu hapa. Kama tunavyoona maji yanashuka na ule uchafu unabaki hapa juu ya haya mawe.
Wakati huo tunasubiria maji yetu yawe safi, nitaelezea umuhimu wa maji masafi. Kwanza, inatusaidia kupata maji masafi ambayo yataweza kutumiwa na viumbe hai. Pili, Inatusaidia kuepusha mlipuko wa magonjwa kama vile kipindupindu ambayo inaenezwa kwa njia ya maji yasiyo salama. Madhara ya kutotibu maji haya kuyapeleka kwenda kwenye maji safi na salama. Moja, inapelekea mlipuko wa magonjwa kama vile kipindupindu, homa ya matumbo. Na madhara lingine inapelekea umaskini. Endapo pale familia, kijiji au taifa zima litatumia maji yasiyo salama, wataingia kwenye hatari ya mlipuko wa magonjwa na kupata magonjwa hayo, ambapo familia itagharimika katika kuwatibu. Pia taifa zima litatumia pato la taifa kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa hao badala ya kutumia pato hili la taifa katika kuzalisha malighafi mbalimbali. Asante.
Kama mnavyoweza kuona, jaribio letu linaendelea. Wakati huo nitawaambia sababu zinazofanya sisi Watanzania kwa nini tunakunywa maji machafu. Mmoja ni ujinga. Nakataa, msigune, huo ni ukweli. Kwani wewe ulishindwa kufikiria namna ya kutengeneza maji, ukaweka mawe, ukaweka mchanga, maji yakawa masafi? Ulishindwa? Nyingine ni dharau. Watanzania siku zote tunajiona wakubwa, si ndio? Wewe unapenda kuwa chini? Unapenda kuwa chini? Jibuni. Hampendi kuwa chini. Naweza nikakwambia weka tu mawe, mchanga na ukakataa, unabisha. Lakini njia hiyo inaweza kulinda afya yako, inaweza kukufanya ukawa salama, sio wewe tu, familia yako, taifa letu. Ndio maana Mama Samia ameweza kuleta mchango mkubwa wa kusafisha maji hapa Tanzania. Sikuwa nikisema yani kwamba tumefanyaje wa Tanzania, yani hakuna tulichofanya, tumefanya bwana. Tanzania, Mama Samia ameweza kuanzisha mabomba, visima vya maji masafi kabisa. Kwa mfano, katika mkoa wa Lindi Nachingwea ameweza kujenga visima 11 vikubwa kabisa na visima 4 vinavyotoa maji makubwa. Tumpigie makofi mama yetu. Jambo hili limesaidia sana watu wa Nachingwea na mpaka sasa wanashukuru. Wewe utoshukuru ukijengewa? Utashukuru bwana. Kama mnavyoona jaribio letu linaendelea. Maji haya si ni machafu au mnasema ni masafi? Niachafue hapa. Sawa, hayajatoka mengi sana kutokana na muda. Tutawaonyesha maji machafu na masafi. Shika hiyo hapo. Tumuonyeshe mgeni rasmi au nyie? Tumwanzie nani? Sawa.